Wafanyabiashara katika kaunti ya Taita Taveta wanalalamika kuwa serikali ya kaunti hiyo imeongeza ada ya leseni za biashara kwa kiwango cha juu mno kutoka shilingi 3,500 hadi shilingi 4,200. Kulingana nao, hatua hii inakandamiza biashara ndogo ndogo.
Licha ya kaunti ya Taita Taveta kupitisha makadirio ya kukusanya ushuru wa zaidi ya shilingi milioni 280 mwaka jana, wafanyabiashara wadogo wanalalamikia kuhusu nyongezo ya ada za leseni. Mfanyabiashara Bernard Nzioki ambaye amekuwa akishona viatu mjini Voi kwa zaidi ya miaka 15 anasema kuwa analipa shilingi 1800 ada ya leseni kwa biashara yake, ambayo kama mwanabiashara mdogo ada hiyo ni ya juu mno.
Na huu ushuru tunaotozwa sisi hatuoni kama unatufaidi. Ada zenyewe ziko juu, tunalipa juu. Ukweli wa mambo, wale wafanyabiashara wadogo wadogo tunaumia.
Wanabiashara hao wanasema hapa awali hawakuwa wakitozwa ushuru wa zaidi ya shilingi 4,000 kama ilivyo sasa, ambapo janga la korona limewaathiri zaidi na hata kuwalemaza kibiashara.
Sasa importation zote zinazotoka nje, vitu yote imepanda bei because of dollar. Sasa hiyo dola na hiyo tax ya 2% ilipopanda, vitu vilianza kupanda kidogo. Kwa hakika ni pesa tu zimekosekana, mali iko, mali haijawahi kukosekana. Kwa ajili ya mabei imepanda, ndio sasa hata ile buying power imeshuka sana. Mtu kama alikuwa akinunua 10,000 kwa mwezi, sasa anashuka mpaka 5,000.
Aidha, kwenye ziara za katibu katika idara ya hazina ya kitaifa na mipango Torome Saitoti mwezi uliopita katika kaunti hii, aliweka wazi kuwa kuna baadhi ya vizuizi ambavyo vinachangia pakubwa kulemaza wanabiashara na wawekezaji ambao wangefaidi serikali za kaunti. Alielezea kuwa serikali kuu inazidi kuweka mikakati kuhakikisha kuwa wawekezaji hawatozwi ada za juu kupita kiasi.
Sometimes we may put some small obstacles, but those small obstacles are actually preventing so many benefits from coming to the county. So we shall encourage the counties, and we shall even be, just as I said, implement that now through the counties, whereby the counties will be peer reviewed.
Wafanyabiashara wadogo wadogo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa na uchumi wa dunia. Sasa pakiwa na matatizo kama hayo, lazima pawe na mikakati ambayo itawekwa ya kuweza kuwasaidia wale wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kuendelea na shughuli zao.
Hata hivyo, waziri wa biashara na utalii kaunti ya Taita Taveta Vumi Ringo amekana madai ya kaunti kuongeza ushuru, huku akisema kuwa baadhi ya ada zilizoondolewa ikiwemo za bidhaa za ukulima ili kupiga jeki uzalishaji wa chakula.
County government haijaongeza ushuru. Mara ya kwanza vile tulifanya ni kwamba tuliondoa ushuru kabisa kwa agricultural products. So vile tuliona COVID inazidi kuisha makali na tukaona kwamba biashara kadha wa kadha zinaendelea kufanya vizuri, tuliregesha ushuru, lakini hatujaongeza ushuru wala hatuna lengo la kuongeza ushuru.
Hata hivyo, leseni hii inaonyesha wazi kuwa mfanyabiashara huyu amelipa shilingi 4,200 ukilinganisha na miaka iliyopita ambapo alikuwa amelipa shilingi 3,500. Wanachotaka wafanyabiashara ni mazingira bora yasiyowakandamiza, hasa wakati huu ambapo janga la korona limezidi kuathiri wengi. Kate Simiyu, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.